Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye hii channel yetu ya Bwana ni Haki Yetu TV. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Lakini pia tunamshukuru Mungu katika yote aliyotutendea katika hii siku nyingine tena ya leo. Nakukaribisha sana katika hii channel yetu ya Bwana ni Haki Yetu TV. Pia unaweza ukashare na wenzako kwenye haya mafundisho ambayo Mungu anaachilia juu yako, na Mungu atakubariki sana, kwa maana ndivyo tunavyoeneza injili ya Mungu. Ni kweli watu tuna vitu vingi vya kufanya, lakini hata sisi tuna vitu vingi vya kufanya pia, lakini kila siku ya Mungu walau unapopata muda hata wa saa moja, lazima nifanye kitu kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu. Kwa hiyo hata wewe, before doing anything, before going to job, before going anywhere, don't just wake up and run away. You have to take even half an hour to thank God, to listen something from God, and may God will bless you. Kwa hiyo jitahidi sana. Usikimbie kimbie unapoamka, usikimbie kimbie unapoenda kulala. Unalala na nini kichwani mwako? Ndio maana watu wengi sana anaamka na hasira, hasira za jana anaamka nazo, kwa sababu alilala na hasira ndani yake, hakujiweka wakfu kwa Mungu, hakujisafisha nafsi yake. Alilala na vitu, alilala na vikorokoro kwenye moyo wake, kwenye akili zake. So unapolala navyo na kuamka navyo sio nzuri. That's the problem. So before sleeping, before waking up, lazima uamke na Mungu kwanza. Sawa eh? Basi Yesu akusaidie na Yesu aendelee kukutunza katika jina la Yesu Kristo. Amina. Basi leo tutaendelea na somo letu ambalo tulipoishia. Nilisema tutazungumza vitu vitatu, but nilishazungumzia kimoja. Kuhusu habari kama ambayo kwa nimeambiwa, nimepigiwa simu, nimetumiwa ujumbe pia kuhusu habari ya dawa, mawigi, hereni ya sometimes, lakini hayo tutazungumza siku nyingine. Habari ya mawigi na dawa na habari ya rasta. Kwa hiyo nikaandaa pia, niliandaa session moja ambayo ilikuwa inahusu habari hasa ya wazee wetu hawa kuendelea kutumia haya madawa ya kuchange their color of the hair, umeona, kuzitoa katika hali ya uzee ambao ni mvi, kuzipeleka kwenye hali ya kuwa nyeusi. Sasa tuliona hata kwenye Biblia jinsi ambavyo Mungu alikuwa anatambua uwepo wa mvi. Sasa kama Mungu anatambua uwepo wa mvi kwenye Biblia, kwenye neno lake takatifu, sasa wewe unaenda kuzibadilisha, tukaona the way it works. Sasa na usipoacha kwa kweli mzee wangu, usipoacha mzee wangu nakwambia ukweli, sio mbingu tu kwamba hautaiona. Kwa sababu yawezekana kuweka isiwe ni shida, lakini unamkosoa Mungu, alafu sio issue tu ya kumkosoa Mungu. Yaani tunajua utaratibu kabisa wa kimungu, utaratibu wa kimungu tunauelewa. Kwa sasa ukienda nje ya utaratibu wa kimungu, Mungu hayuko huko, hayuko huko. Pia shetani pia anatumia hiyo vitu, anatumia hiyo vitu. Kwa hiyo ni muhimu sana Mungu atusaidie tupate kuelewa hivi vitu. Basi leo pia tajaribu pia kuangalia habari ya uwekaji dawa kwenye nywele hasa za mabinti.
wetu, Biblia inasemaje? Uwekaji wa nywele, wa dawa kwenye nywele kuhusu wasichana, wanawake, mabinti, hata ambao hawajazeeka, manake hasa maana tulizungumzia wazee wetu, sasa tutazungumzia vijana wetu hawa kwamba wao je, wameruhusiwa? Kwa sababu tunaona pa wazee wamekataliwa kabisa. Mungu ametambua kuhusu uwepo wa mvi zao. Sasa je, wazee vipi na vijana vipi hawa? Wao wameruhusiwa? Umeona eh? Sasa kwa hiyo tutaongea kuhusu habari ya dawa, alafu muda sio mrefu sasa tukishamaliza dawa hatatumia muda mrefu sana, alafu baadaye tutaingia kwenye habari za mawigi, nywele bandia, je, zinaruhusiwa? Kwa hiyo ndipo hapo tutajua cha kufanya na tutajua vitu vingi sana hapo kidogo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika hilo. Tutajua mambo yanavyoenda na Mungu atatusaidia. Unaona pia kuna kushauri, kuna kitabu hiki kitabu hiki Pendo Lisilo Kifani. Pendo Lisilo Kifani cha Ellen G. White. Ellen G. White. Ellen G. White. Ukitafuta ni kizuri sana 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 sana. Ukisoma ni kizuri sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Pendo Lisilo Kifani. Lakini pia ukitafuta kile kitabu cha ngoja nitakiangalia, ni cha Ellen G. White pia ni kizuri sana. Kwa hiyo basi Mungu atusaidie na atujalie katika hayo. Basi naomba ni tuingie kwenye nanili yetu. Tutaingia kwenye somo letu na tuombe kwanza kabla tujaingia. Tuweze Mungu aweze kutufunulia na kuelewa maandiko ili tusiwe na mioyo migumu na akili ngumu. Mtakatifu Baba mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunaomba Bwana ukatusaidie, lakini pia ukatutakasa watoto wako Mungu wa mbinguni, tutakapenda kujifunza neno lako ya Bwana. Tunaomba Mungu wa mbinguni, the divine intelligence ikae ndani yetu ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, we decree and declare hakuna evil spirit ambayo itasumbua maisha yetu tena kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, tunafunga anga, tunafunga ardhi, tunafunga kuzimu, tunafunga ufalme wa majini kwa jina la Yesu Kristo. Hautaleta mashambulizi yoyote yale kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafunga vyote kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaharibu nguvu zao, tunaharibu rada zao za kichawi, tunateketeza kila silaha zao za kichawi, maana imeandikwa kila silaha itakayoinuka kinyume chetu haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, tunarudisha kwa mapigo mara saba ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amina. Basi sasa tutazungumzia tu kidogo kwenye habari za kidogo sana, kwa sababu tuliona kwa wingi katika habari za wazee wetu, lakini tutazungumzia tu kidogo sana dawa za nywele. Dawa za nywele kuhusu wanawake tulisema tu kipindi kwenye ile session yetu tuliyomaliza ni kwamba kuna madhara zaidi pia ya kuna madhara. Kifupi, kitu chochote kile ambacho kina chemical content kina madhara. Yaani huo ndio ufupi. Na ndio maana hata dawa za binadamu hizi zina chemical content ndani yake, ukizitumia pia zina madhara. Ukizitumia pia kuna madhara ambayo yanaweza ukizitumia kwa muda mrefu, ukazitumia au kinyume na dozi ilivyoelekezwa, chini ya dozi, juu ya dozi, yani almost ukaji overdose au ukajipunguzia dozi, kuna madhara yake kwa sababu kitu kina chemical content ndani. Ndio maana pia tuangalia kuhusu hata habari za uzazi wa mpango hapo, tukiangalia pia hizo ni dawa lakini zime contain vitu vingi ikiwemo hormone contents ndani yake. Maana hizo ni hormones lakini ambazo zimekuwa introduced kwenye mwili. Yaani kwenye mwili wako una hormone lakini kuna hormone zingine ambazo zinakuwa introduced kwenye mwili. Ndio maana kuna watu wanawezekana kwamba huu ndio ukweli ambao upo. Huu ndio ukweli ambao upo Kwamba kuna baadhi ya dawa nyingi, yani tutazungumzia dawa za nywele, lakini natamani ni kuonyeshe kwanza, nikuvute mdogo mdogo kwanza afu uelewe. Inawezekana unaweza usielewe haya mambo bila kukuvuta. Sasa hata pia kwenye habari ya uzazi wa mpango pia kuna madhara ambayo zinazo madhara. Sasa kuna madhara ambayo yapo. Sasa mtu anaweza kusema ni mauzi madogo madogo. Tatizo mauzi madogo madogo, basi hata malaria nafikiri itakuwa sio itakuwa sio ugonjwa ule, itakuwa ni mauzi madogo madogo kutoka kwa mbu. Sawa, kama hayo ni mauzi madogo madogo, kwamba mtu inafikia hatua haingii period yake, haingii kwa siku zake za mwanamke za kawaida, anakata mwaka mzima, miaka 2. Do you think hiyo damu okay, yeah, kwa sababu mji wa mimba unapoporomoka kwenye uterus pale, haya, hiyo damu where does it go, inaenda wapi? Na ndio maana inapo wanawake watanielewa katika hili, inapojirundika kwa wingi sana, na ndio maana kuna muda kuna dawa fulani mtu ukipewa au unasikia tunazibua mirija, tunazibua mirija, tunazibua mirija, kwa alafu ndio ukipewa and then mtu akianza kuingia siku zake utashangaa sana, damu inatoka nyeusi, uchafu mweusi. Sasa kama utoki, kama uingie kwenye period yako baada ya kutumia uzazi wa mpango, fanya haraka sana, tafuta suluhisho kwa haraka sana sana sana, kwa sababu otherwise ndo makansa ya kizazi hayo ndio yanaanziaga hapo. Kansa za uzazi zinaanziaga hapo. Wasiwafiche fiche, tuseme ukweli, kansa ya shingo ya kizazi ndio inaanziaga hapo. Ndio maana wanawake wengi sana utashangaa kansa ya shingo ya kizazi nini, zile homoni ambazo zinakuwa produced kwa wingi zinaenda kuziba ile mirija, zinaenda kuziba mirija. Manake kwamba lile yai ambalo linatoka kwenye upande wa ovaries za wanawake lisipite pale, sawa eh? Sasa ile homono ile hormonal fluids ambayo inakaa pale hairuhusiwi kukaa pale, haitakiwi kukaa pale, kwa sababu pale ni mrija ambao unatakiwa uwe unapitisha kila mwezi yai au mayai kila mwezi, kila mwezi yai au mayai kila mwezi, from left side kutoka right side na kutoka the mkono wa kushoto, lakini mkono unani upande wa kushoto huu umeona, na mkono na upande wa kulia lazima ndio inatoka na ni must, kwa sababu lazima mwanamke yote yule ambaye amefikisha umri wa kubarehe au kuvunja ungo, yaani lazima aingie kwenye siku zake, otherwise ukishavunja ungo lazima uingie kwenye siku zako. Hakuna mjadala, ni haki yako. Asa ukiona umetumia habari ya uzazi wa mpango na bado na imefikia tu kuingia siku zako, find the solution haraka sana, kwa sababu otherwise ukiendelea hivyo kuna hatari kubwa sana ya kuja kujitengenezea kansa ya shingo ya kizazi. Ndio maana wanawake wengi sana wana kansa sana kuliko wanaume. Wanawake wengi sana wana kansa hasa za shingo ya kizazi. Inafikia hatua watu wanatolewa mpaka tumbo la uzazi kwa sababu ya hizo kansa, kwa sababu ya maambukizo ambayo yametokea kule. Mwisho wa siku yanakuja yanageuka yanakuwa ni kansa, yanakuwa ni kansa kabisa. Jamani, lazima muelewe hii vitu, usikurupuke kurupuke tu. Njia zote za uzazi wa mpango zina madhara yake, isipokuwa tu zile ambazo hazitumii kemikali ndani yake. Naongea na mabinti hapa, mnielewe, na usije ukaenda kutumia uzazi wa mpango. Yaani kiufupi tu mimi nafikiri niko against of it, ila tu ni kwamba unaweza kutumia ile njia ambayo ya inaitwa ya, kuna njia ya zile kama shanga fulani hivi Sasa hapo pia nitakiwa na mwanaume ambaye ni mwelewa pia. Mungu akusaidie sana. Lakini nitaka tu kukudokezea hapo. Sijui nilikuwa naongea na nani, lakini nitaka kukudokezea hapo. You have to find a solution mapema sana uingie kwenye siku zako. Lakini pia habari ya vitanzi, vitanzi hivi ndio maana umekitanzi yote yule kinachokuja kuwekwa, alafu ukija kukitoa, angalia pale kwenye kile kitanzi kama umekiweka muda mrefu, something like kama na inakuwa kama usafi fulani hivi unakuwepo pale, kama usafi fulani hivi. Mimi nakwambia it is a very dangerous, baya mno. Na ndio maana unajua kuna somo tutakuja kujifunza siku moja, inaitwa akili zisizo na akili. Tutajifunza siku moja, nitaliweka hili, tusiende mbali sana, lakini kiufupi nakushauri uzazi wa mpango wote ule ambao una chemical content ndani, uzazi wa mpango wote ambao una hormonal ndani ambayo imejumuishwa pale, itaenda kuharibu homoni zako ambazo Mungu amekuwekea. Ni sawa vitu vingi sana vinavyoharibu, vyakula vinaharibu, sijui nini kinaharibu, vinywaji vinaharibu, unakuwa na hormonal imbalance kwa sababu ya vitu fulani ambavyo tumetumia sana. Lakini narudia ndugu yangu, usikimbilie uzazi wa mpango ambao una hormone ndani yake, ambao una chemical contents ndani yake, ni hatari kupita kiasi. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana. Sababu na wengine wanapitiza hata siku zao, wanatoka tu mfululizo bila break, kila siku kila siku. Nini? Uzazi wa mpango umewaharibu hawa watu. Alafu eti bado tunasema mauzi madogo madogo. Hakuna cha mauzi madogo madogo, hayo ni madhara. Mwisho wa siku kuna watu wanaishiwa damu, huo ndio ukweli. Kuna siku watu wanaishiwa damu, kuna watu wanapata magonjwa, kuna watu wanapata maambukizo ya ajabu, kuna watu wanakuwa na kichefuchefu tu muda wote, yani hawaelewi. Okay, sasa okay bana, sikiliza, stop. Kwa Mungu atusaidie sana. Basi nilikuwa nasema tu kwa ajili ya hayo, na Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Zaidi mkaongezeke, lakini lazima tuwe na utaratibu wa kuzaa, lakini pia lazima uwe na utaratibu ambao, kwa sababu ni sheria ambayo imewekwa. Kama utazaa kila Jumapili ni sheria Mungu ameweka tu hivyo kwamba kizaeni mkaongezeke. Sasa hajasema mzae wangapi. Sasa nyewe wenyewe ndio yawezekana mnajua mzae wangapi, lakini kwa kuzuia haya mambo lazima tuangalie utaratibu wa kimungu zaidi kuliko utaratibu wa kibinadamu zaidi. Vinginevyo utakuja kupata madhara ambayo ndio kuleta shida kwako. Kwa hiyo chochote kile, iwe ni vidonge, iwe ni sindano, iwe ni vitanzi, iwe ni vijiti, chochote kile ambacho kinatumika kina chemical content ndani yake na kina hormone ndani yake, ni shida sana, shida sana. Huo ndio kweli. Na naona kuna wengine wananenepa ovyo. Baada ya kutumia, alikuwa mwembamba, baada ya kutumia kanenepa ovyo. Wengine akakonda kabisa mpaka watu wakasema labda ana ukimwi, lakini ni kwa sababu ya huo uzazi wa mpango. So you have to be careful kuhusu family planning. Najua tunafunzwa kuanzia mashuleni huko tukiwa sekondari family planning, na tukapewa pia njia za family planning so that we can plan kuanzia tukiwa tuko shule. That is absurd. Ndio maana vitoto vidogo sana unavikuta vinafanya kwa ajili ya uzinzi, vikazini, alafu visipate mimba. Vinaogopa mimba kuliko kuogopa ukimwi, vinaogopa mimba kuliko kuogopa dhambi ya uzinzi, vinaogopa mimba kuliko kuogopa kwenda jehanamu, vinaogopa mimba kuliko kuogopa kwenda kuzimu, vinaogopa mimba kuliko kuogopa kitu kingine chochote, kuliko magonjwa ya zinaa. Kwa lazima ifikie hatua. Actually, ndio maana nimekuambia utakuja kujifunza somo moja inaitwa akili zisizo na akili. Utajifunza uone. Actually sio uzazi wa mpango. Actually ni uzinzi wa mpango. Uzinzi wa mpango. Maanake kuna uzinzi ambao umepangwa. Umeona eh? Kuna watu wamekaa. Kuna kuzimu imekaa mahali ikapanga Tuwafanyie nini hawa watu ili wazini zaidi? Kwa sababu kuna watu waliokuwa wanaogopa mimba, kwamba kuzalia nyumbani wanaogopa. Kwa hiyo ili kusudi wasizalie nyumbani, wanachokifanya ni kuacha kuzini. Lakini sasa walivyoletewa uzazi wa mpango huu, wewe kwa ni kuzini tu, ni kuzini muda wote, ni kuzini muda wote, ni kuzini muda wote. Sasa kwa hiyo ni uzinzi wa mpango, sio uzazi wa mpango. Ngoja kuongelea siku nyingine hiyo issue. Lakini ni kwenye habari ya dawa. Kwa hiyo tuingie kwenye habari ya dawa kidogo hapa. Habari ya dawa ya kuweka kichwani. Sawa eh? Dawa za nywele hizo. Tutaangalia dawa za nywele hizo. Hebu tuangalie tu vizuri jamani. Biblia ipo lakini dawa za nywele hizo sasa wewe utajua mwenyewe, lakini kuna jambo ambalo inawezekana nitalieleza baadaye hapo kidogo, lakini natamani kuna jambo ujue kwanza. Tufunue kwanza mambo ya Walawi kwanza. Ndio usikute moja kwa moja, lakini kuna jambo nataka nikufundishe tu jambo hapa. Unaweza usikute moja kwa moja. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 13 na ule mstari wa 30. Mambo ya Walawi 13 na ule mstari wa 30. Mambo ya Walawi 13 na ule mstari wa 30. Inasema, ndipo kuhani ataliangalia hilo pigo, na tazama kwamba kumeonekana kuingia ndani kuliko ngozi yenyewe, tena zikiwamo nywele za rangi ya manjano kisha nyembamba, ndipo kuhani atasema kwamba yu najisi, maana ni kipwepwe, ni ukoma wa kichwa au wa ndevu. Jamani, mdogo mdogo tutaelewana tu. Unasema haihusiani, ngoja tutaelewana tu. Inasema, ndipo kuhani ataliangalia hilo pigo, na tazama kwamba kumeonekana kuingia ndani kuliko ngozi yenyewe, tena zikiwamo nywele za rangi ya manjano kisha nyembamba, ndipo rangi ya manjano, sawa eh? Kisha ndipo kuhani atasema kwamba yu najisi, maana ni kipwepwe, ni ukoma wa kichwa au wa ndevu. Hebu angalia sasa hapa, rangi ya manjano. Jamani, zamani ulikuwa ukionekana una rangi ya manjano au rangi nyekundu nyekundu au rangi yote kwenye kichwa chako, rangi yote ile, wanajua wewe unaumwa, tena ni ukoma wa kichwa au ni ukoma wa ndevu. Maana yake wakishaangalia vile wanajua sasa nywele zako zimebadilika kuwa rangi fulani, maana yake huo wako wanaita ni ukoma. Sasa iko hivi sasa, yote anayeweka dawa kwenye nywele zake ni makosa na ni dhambi mbele za Mungu. Unahesabika kama una ukoma kwenye kichwa chako. Unaweka dawa. Kuna watu wanaweka dawa za aina nyingi. Kuna wengine wanaweka rangi, yani rangi wanabadilisha nywele rangi yake. Hasa hii tabia wanayo wanaume. Kwa hiyo wewe unapokuwa unaweka hizo dawa na kubadilisha rangi za nywele zako, tunahesabu kwamba una ukoma kwa sababu ya rangi zako umezibadilisha. Unakuta nywele hii ina rangi hapa au ina rangi hapa au amenyoa huku, ambao ni dhambi pia. Tutakuja kuangalia namna ya shetani anavyotumia hizi staili za kunyoa hizi. Alafu mtu anaweka dawa sasa, anaweka dawa kubadilisha sehemu tu ya nanili yake. Maana yake ni una ukoma. Takiwa utengwe. Walikuwa wanatengwa. Sasa na wewe ukishafanya hivyo mbele za Mungu, huna sura na mfano wa Mungu. Kwamba sasa tunamwangalia Mungu. Yupo pale sasa ana nywele zake nyingi, alafu ameweka dawa upande. Au amenyoa nayo upande, ameweka hivi. Wewe una sura gani na mfano gani wa Mungu kwa staili kama hiyo? Tuambizane. Unakuta Mungu ni muhuni. Mungu sio muhuni. Kwa hiyo yani unakuta kuna mtu nywele zake ni nyeusi nzuri tu, but anaenda kuweka madawa mengine. Anasema mimi kwa hali ya kawaida mimi siwezi kuweka marangi, sasa naweka dawa.
Kuna tofauti na anayeweka dawa mwanaume yule au mwanamke yule kubadilisha nywele zake rangi yake. Kwa hiyo yoyote anayeweka dawa kwenye nywele zake, yoyote. Kwani huwezi kutumia tu mafuta ya kawaida? Miaka ya 90. Hebu kaangalie wale mabinti walivyokuwa. Nywele hiyo inapigwa afro fulani hivi, inapendeza nzuri kabisa. Au la basi, siku hizi kuna vitu ambavyo wanawake wanajua kwamba kuna namna ya kufanya nywele zako zinakuwa nzuri but naturally. Nzuri lakini naturally. Mungu alileta makemikali hayo. Na ndipo hapo shetani alipata nafasi sasa, baadhi ya viwanda vya kipepo, baadhi ya viwanda vya maabudu mashetani, ikusudi wapate namna ya kuingia hawa wanawake vichwani mwao kwa kutumia hizo dawa. Niliwaambia kabisa, kuna dawa tu ukishaiona ile samaki nguva pale, ujue ehe. Na kuna alama zingine zipo kwenye dawa zingine, hata kama sio samaki nguva. Kuna dawa zingine zina alama za kipepo kabisa. Zina satani, zina kodi za kipepo. Kodi za kipepo ziko pale, kodi namba za uchawini. Hasa mtu kama huyu huwezi kumuombea tu. Mtu kama huyu lazima arudishe vitu vya watu. Kwa hiyo Biblia hapo imesema kwamba ukionekana una rangi kwenye nywele zako rangi, na hata hizi dawa ni rangi pia, kumbukeni. Tunataka ziwe nyeusi sana. Haya, weka hizo dawa, umeweka rangi. Unataka ubadilishe dawa na ziwe za njano, weka, umeweka rangi, maana yake wewe ni najisi, unatakiwa utengwe. Tasameana, Mungu atusamee sana, lakini ukweli lazima tuambizane kusudi tusije tukaikosa mbingu hivi hivi kishamba na kijinga. Maana yake unaikosa mbingu kishamba. Sasa Mungu atusaidie sana katika hili, Mungu atusaidie. Sasa natamani tumalizie hapa katika mambo ya wimbo ulio bora. Wimbo ulio bora 6 mstari wa 5. Wimbo ulio bora 6 mstari wa 5. Mungu atusaidie, wala msiogope. Mungu ni mwema, atatusaidia. Wimbo ulio bora 6 mstari ule wa 5. Inasema, wimbo ulio bora 6 mstari ule wa 5 inasema, Biblia yetu takatifu inasema, uyageuze macho yako mbali nami, kwa maana yamenitisha sana. Nywele zako ni kama kundi la mbuzi wakijilaza mbavuni pa Gileadi. Nywele zako ni kama kundi la mbuzi wakijilaza. Nywele zako ni kama kundi la mbuzi. Jamani, tunajua kabisa kwamba Biblia inapozungumzia haya mambo, huyu anapokuwa anazungumzia hivi, kuna sisi tumepewa nywele nyeupe, nyeusi, lakini kuna baadhi ya wazungu wamepewa nywele nyeupe. Nyeupe kabisa, yani au sio nyeupe sana kivile, sio kama mvi, Ila ni kama rangi fulani hivi, ni uhalisia wao. Na sijawahi kuona mzungu akibadilisha nywele zake zitoke kwenye ile rangi kuja kwenye rangi nyeusi kama ya kwetu. Sijawahi kumwona mzungu akibadilisha ngozi yake kutoka weupe kwenda weusi kama wa kwetu, kama sisi tunavyobadilisha ngozi zetu kwenda nyeupe. Ya kuzungumzia kokote huko, ujue ni dhambi vyote hivyo. Sasa huyu mtunzi wa kitabu cha Wimbo Ulio Bora anasifia, anamsifia, Anasema kwamba uyageuze macho yako mbali nami, kwa maana yamenitisha sana. Nywele zako ni kama kundi la mbuzi akijilaza mbavuni pa Gileadi. Haya, nakuza swali, mbuzi wana rangi gani? Wengi ya weupe, Nyeusi mara nyingi sana, lakini hizo kuna rangi nyingi nyingi, lakini mara nyingi ukija kuangalia kwenye content ya hiki kitabu kuna haya mawili, yawezekana ikawa ina rangi nyeusi au ikawa ina rangi kama ile nyingine ya wale wenzetu, sawa eh? Sasa kwa mujibu wa content, it means kama ilikuwa ni kwa ajili ya kwa niaba ya kwa wenzetu kule, kwamba kuna baadhi ya wenzetu ambao wana nywele ambazo si nyeusi kama za kwetu, lakini ni asili yao. Umeona? Sasa katika kila asili Mungu alivyokumba kwa asili ni asili yako ile ile, lazima iwe ni asili yako ile ile. Sasa kama ukibadilisha, kwa sababu mimi sijawahi kuona mbuzi amejibadilisha ngozi yake, na ni kwamba mbuzi ameenda pale sasa naye amejibadilisha kwamba na mimi nilikuwa mweusi sasa ngoja niwe mweupe. Hapana, maanake it means kwamba anapotoa mfano kama huu, yawezekana kwamba kwa kipindi hicho ilikuwa ni ukitazama yale makundi ya mbuzi kwa rangi zao yanapendeza sana, Wakiwa wamejilaza yanapendeza sana. Ndio maana akatumia mfano. Lakini mfano ambao ukija kuangalia sisi kwetu maybe it is different, kwamba nywele zetu wakati mwingine zimekuwa ni tofauti sana. Nywele zetu wakati mwingine zimekuwa ni tofauti sana, sio kama ambayo Mungu aliziumba. Hazipendezi tena, zinakera na zinaboa tena. Baada ya kuweka madawa fulani ya kubadilisha nywele rangi, baada ya kuweka madawa ya kutengeneza nywele rangi, zimekuwa ni kero hata kwako mwenyewe pia zinakuwa ni kero kwako. Kwa hiyo maana yake nafikia hatua hata wewe mwenyewe unaamua kuzinyoa kwa sababu sasa zimeshaharibika. Ile dawa ambayo ulikuwa unaweka izitunze ndio imeziharibu. Ile dawa uliokuwa unaweka izitunze zile nywele ndio imeziharibu. Sasa jiulize mara mbili mbili, kama inafikia hiyo hatua, manake kwa ule uharibifu tu wa nje, baadaye zinakukera wewe mwenyewe, unazinyoa kwamba zianze upya. Kwa nini usiziache? Hizo hizo dawa ndo zinakata nywele zenu, zinakata kabisa. Hizo dawa pia ndo zinafanya watu msiote hata nywele. Na hata zikiota zinakuwa ziko weak. Kwa hiyo maana yake nini? Mnaua na kuharibu. Lakini katika nywele kumbukeni pia hizi nywele hizi pia zina kitu fulani. Tuseme tutakuja kuongelea siku nyingine, Mungu akitujalia nitafanya utafiti kidogo, lakini hizi nywele hizi, kazi ya nywele, wengi nafikiri hatujui kazi ya nywele, lakini mara nyingi sana hata nywele zenyewe huwa zinapumua, vinyweleo vile huwa vinapumua. Hata hivi nyweleo hivi huwa vinaachilia jasho, lakini pia hata kichwani pia ndivyo ilivyo. Sasa ukija kuharibu, unaweka chemical content kwenye ngozi yako, it means kwamba unafanya nywele zako zisipumue vizuri, uharibifu unakuwepo. Umeona? Kwa maana yake unapokuwa unafanya vile, kuna uharibifu unatokea katika nywele zako na katika seli zako za ndani na katika ubongo wako pia, kwa sababu hii chemical content haiishi tu pale, bali inaenda ndani na kwenda ndani na zaidi na zaidi. Sawa eh? Sasa ndio mfano ni ule ule. Sasa hebu angalia kwa hizi nywele hizi, kwenye hizi dawa za nywele hizi, unakuta wengi sana ni waabudu mashetani ambao na hivi viwanda. Wengi sana ni waabudu mashetani wenye hivi viwanda. Sasa unakuta kwamba katika hali ya kawaida kuna viwanda ambavyo vimefungamana mikataba na kuzimu, mikataba na bahari, maanake mikataba na mapepo ya majini. Amefunga mikataba pale. Ndio maana tukasema unapoona yule nguva yule, ujue kabisa yule ni malkia wa pwani, ambaye huyu kazi yake yeye ni kuharibu dunia kupitia habari ya uzinzi, uzinzi wa kwenye ndoto na uzinzi wa kila sehemu. Iko hivi jamani, nawaambia tena, unapozini kwenye ndoto, maana yake hapo sio kwamba ni uzinzi tu wa kawaida. Na ndio maana na nitakwambia tu ni homoni, sijui moja kimeenda kimerudi, lakini mimi nakwambiaje, uzinzi wa kwenye ndoto ni sawasawa na uzinzi wa kawaida. Iko hivi, Nafikiri hapa hatutakuja kuelewana vizuri, kama nitakuja itakuwa somo la pekee yake pia. Lakini natamani nigusie jambo moja. Huyu mtu kama anatumia dawa ambazo zimetoka katika ufalme wa kipepo au wanaohusika ni waabudu mashetani, hizi dawa anazotumia hizi, anapokuwa anaweka kwenye kichwa chake anakaribisha majini, majini mengi tu ya kutosha kwenye kichwa chake kama yafuatayo. Cha kwanza, unakuta huyu mtu anakaribisha majini sharifu. Maanake kundi la majini sharifu, ukoo huu wa majini sharifu unakaribishwa kwenye kichwa chake, na ndio maana huyu mtu hata ndoa yake inakuwa ina shida. Unakuta huyu mtu huyu kazini kwake kunakuwa na shida, chochote anachokifanya ni kukurupuka na kwa hasira kali. Anakuwa na hasira ambazo hazina kipimo. Akigusa tu kidogo amewaka. Maanake unajua tu kabisa huyu mtu huyu madhara ameyapata mahali. Haya madhara aliyopata mahali ni kutokana na nini? Ni kutokana na huu utumiaji wa dawa ambazo za kutengenezea nywele. Ashaombewa sana, kila siku anakunywa mafuta, kila siku anajiunga na chumvi, kila siku anakunywa mpaka anaoga maji, anaogeshwa maji, anamwagiwa maji ya kutosha kama bahari, lakini ana matatizo chungu nzima bado hayajaisha. Nini? Kwa sababu huyu mtu huyu hata anaombewa mpaka anapigwa na teke, anaombewa mpaka anashikwa anarushwa kule, lakini huyu mtu nini? Kwa sababu kuna kodi namba ya kipepo kwenye hizo dawa ambazo ukiweka tu tap tayari imeshakuunganisha na kuzimu moja kwa moja. Kwa hiyo wewe huwezi ukaishinda hiyo mpaka kuondoa hivyo vitu kwako. Kwa hivyo haiwezekani, huwezi ukashinda hata siku moja. Na ndio maana huyu mtu huyu anakuwa na hasira kupita kiasi, anakuwa na maamuzi ya kijinga mpaka akija kutulia ndipo anasema ah, nimeamua vibaya. Anakuwa anaota ndoto za kuzini, anaota ndoto za kuolewa, anaota ndoto za kuoa. Wakati huo huo hajawahi, yani kiufupi hana connection na Mungu kwamba anamuonyesha utaolewa na fulani au yeye ni kuolewa tu, ni kuota ndoto za kuolewa, kuvishwa pete za kipepo. Unaolewa wakati tayari ushaolewa, unaoa wakati tayari ushaoa, na hata kama pia hujaoa, lakini kuna ndoto ambazo sio nzuri sana katika habari za kuoana hizi. Lazima uwe makini sana. Maana yake nini? Katika kutumia zile dawa unafungishwa ndoa na kuzimu, unafungishwa ndoa na majini ya baharini, unafungishwa ndoa na majini na majini mahaba ambao pia huwa yanaambatanishwa kwenye hizo dawa. Unafungishwa ndoa eh? Na pia kuna ashulami anakuwa naye yuko pale ashulami kwenye zile dawa unapokuwa unaweka, na ndio maana huyu mtu mwenye shida ya huyu jini anaitwa ashulami, utakuta anatoka damu mfululizo, mabonge mabonge, hata kama atumii uzazi wa mpango au hata kama ameacha uzazi wa mpango, kuna muda mwingine huyu mtu anatoka damu mfululizo mfululizo mfululizo, au anatoka damu mabonge mabonge anapoenda kumalizia au anapoanza, na hedhi yake inakuwa ni kali sana, inauma sana. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba okay, sasa huyu mtu fuatilia nyendo zake, kama hatumii kitu kingine ambacho akiongelea, inawezekana anatumia nini, dawa hizi. Kwa hiyo unakuta kuna majini yako mle ambayo yameambatana na kodi namba zile ambazo huwezi ukayaondoa. Utakuwa unafukuza anarudi, unafukuza anarudi, unafukuza anarudi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ndani yake hapo. Kwa hiyo jini Ashulami kazi yake ni kufanya hedhi yako kuwa kali yenye maumivu sana. Tofauti na zamani. Zamani kulikuwa hakunaga maumivu kiasi hicho. Hata mtu akiwa kwenye siku zake huwezi ukajua. Lakini nowadays watu wanaingia kwenye siku zao muda mrefu, siku 14, siku 7 au mfululizo kabisa. Lakini wakati zamani mara nyingi walikuwa wanaingia siku 3 sana. Mara nyingi sana siku 3. But nowadays mtu anaingia siku 7 na kuendelea. Alafu inakuwa ni kali yenye maumivu. Nini? Kuna majini ambayo umeambatanishwa nayo. Lazima uelewe hilo jambo. Na pia kuna majini mengi, swaibu zinaa. Haya majini yanakuja kuzini na wewe. Na unakuwa umefungamanishwa na kuzimu kutokana na hizi dawa tu hizi ambazo mnazitumia. Swaibu zinaa anakuwa anazini na wewe. Hata wachawi pia wanaweza, hata huyo huyo muabudu shetani pia, kama unatumia bidhaa yake anaweza akaja kazini na wewe pia, kama ni mwanaume na kama ni mwanamke, anakuwa anapewa mikataba hiyo kwamba yoyote atakayetumia bidhaa yako lazima uzini naye ili uchukue nyota yake kirahisi, ili uchukue vitu vyake kirahisi, ili umuunganishe na kuzimu tumtoe kafara. Madhara makubwa sana ya hizi dawa ni hayo maagano ya kipepo ambayo yako ndani ya hizo dawa. Jamani, mtu anaweza akasema mna, haiwezekani. Hasa kama haiwezekani, hebu tujiulize watu wanaoabudu mizimu, kwa nini wanakuwa wanapeleka mpaka vinywaji kule? Maanake wanapeleka pombe, wanapeleka nini? Wafu useme hakuna mafungamano. Hakuna mafungamano kweli?
Upeleke kinywaji pombe kwenye kaburi, upeleke pombe kwenye mti, au unaimwaga chini na unachukua ugali pia au chakula chote unaweka chini pale, eti mnafanya matambiko, mnasema haina mahusiano. Je, hiyo pia na nini? Hmm? Lazima tutumie akili jamani, lazima ifikie hatua, kwani bila hizo dawa unakufa. Kwani ukapata kama mafuta yako tu mazuri yale ya nywele, hakuna shida yote, unakufa. Kwani ukapaka mafuta yako ya mgando vizuri tu bila shida yote, unakufa. Kwani ukapaka tu, kuna mafuta ya nywele kabisa ambayo hayana shida. Kuna mnaopaka pia mpaka watoto yale ya nini, coconut yale. Hmm? Kuna shida kwani ya nazi yale, ukapaka tu mafuta yako mazuri. Hmm? Mnakaribisha majina mapepo kwa kufanya hivyo, yanapiga biashara zenu, yanapiga imani yenu. Ndio maana sasa wengi hata imani na Yesu hawana tena, hawana imani na kanisa tena, hawana tena, hawana tena, hata hawaoni aibu sasa hata kutembea uchi. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vimeshakaribishwa ndani yao vya kijinga na vya kipuuzi. Watatembea wako uchi, watatembea wako nusu uchi, eti wanasema ni utandawazi, kumbe ni mapepo yako ndani yao. Watatembea yani ovyo ovyo, wanajiamini kutenda dhambi. Nini? Hayo ni mapepo jamani, ni mapepo. Ndio maana ukuta vijana wameweka madawa pia ovyo ovyo, wameweka kuta sijui ameshapiga super black yupo kwamba for what reason? Alafu na ndio maana vijana wako wavivu kufanya kazi, hawataki kufanya kazi, wako vijiweni, wamekaa vijiweni, alafu anajifanya yuko smart, anataka mishangazi tu imhudumie wewe. Na ndio maana kwambiaje, hayo ni mapepo umeyakaribisha, mapepo ya uvivu, mapepo ya uzembe, mapepo yamekuja, hayataki kufanya kazi, hata kama umesoma kiasi gani, hayataki ukafanye kazi. Yaani mshahara ni mdogo, mshahara ni mdogo, na huko umekaa nyumbani. Mtu anaambia tu mimi nitakiwa nilipe 700,000, lakini sasa wamesema wanalipa 400,000. Kwa hiyo siendi. Hivi una akili kaza vizuri, una mapepo yamekujaa. Kwa maana yake nini? Kutokana na madawa yenu mnayotumia ya kike na ya kiume, madawa kupaka kwenye manywele yana majina na mapepo, yana mafungamanisho ya kuzimu. Kwa hiyo maana yake kuna watu wanafanya kazi kule kwa ajili ya nyinyi wenyewe, lakini cha ajabu, yani wanataka kupata hela lakini hawataki kufanya kazi. Hiyo haiwezekani. Kwa maana yake nini? Ujue kabisa kwamba mapepo haya yameambatana nayo kutokana na hizi bidhaa za kipepo, bidhaa za kishetani ndani yake. Kwa hiyo unajikuta kwamba sasa hata kufikiria ufikirii tena. Mapepo yako kichwani, unafikiria nini? Unafikiria uzinzi, unafikiria upumbavu, unafikiria ujinga, unafikiria habari za kipumbavu ambazo hazina maana, unafikiria kukaa kijiweni, kucheza bao, unafikiria kukaa tu sijui mahali, mcheze pool, sijui mcheze sijui nini, mcheze kijinga, mcheze kamari, ndio mnachokifikiria hicho. Kwa nini? Jiangalie sana, jiangalie sana. Hakuna kijana ambaye atakuwa mstaarabu ambaye haweki hivyo vitu ukamkuta kwenye upumbavu kama huo. Mara nyingi sana wapata, yani ni wachache wanaoenda kwa sababu ya other reasons behind. Lakini kuna wengine wanaona minywele ya ajabu ajabu, haina maana, haina ushirikiano, haina kichwa wala miguu, na wameweka madread ambayo haina maana yote yale, yameweka sijui madawa gani, mwisho wa siku anakuwa mvuta bangi sana nini, akili zimekuwa tofauti. Kuna madawa mtu anaweka ya kubadilisha nywele rangi, ya kufanya nywele ziwe nyeusi, ya kufanya nywele, kumbe wanajengamanisha na mikataba ya kimashetani na ya kipepo. Ndio siku watu wanapata shida kama hizo, maisha yao yanakuwa ya ovyo kabisa. Hata ukimhubiria huyo mtu, ndugu yangu, ni hatari na ni shida sana. Yaani mpaka uje mtoe ni Mungu mwenyewe aingilie kati, hivi hivi huwezi. Mungu atusaidie sana. Msiwaige hawa wasanii. Hawa wasanii wanajua wanachokifanya. Hawa wasanii wanachokifanya. Kuna yani wanachokifanya ni kwa ajili ya kukupoteza wewe. Waila wana wanajua kabisa kwa sababu wameingia mikataba na kuzimu, wameingia mikataba na ufalme wa majini, wameingia mikataba na ufalme wa angani, wameingia mikataba na ufalme wa ardhini, wameingia mikataba, wanajua kabisa kwamba tunawapoteza watu, na kwa nini tunavyowapoteza hawa watu ndio sadaka yetu, na tunachukua hatima zao, tunachukua mawazo yao, tunachukua fikira zao. Ndio maana hawa watu hawana cha kuwaza zaidi, akiamka asubuhi akacheze kamari, akiamka asubuhi akapata wapi bangi, akiamka asubuhi akapata wapi pombe, akiamka asubuhi akapata wapi bwana, akiamka asubuhi akapata wapi changudoa, akiamka asubuhi hana mawazo mengine, hana mawazo ya kufanya kazi, kwamba akiamka asubuhi akapata wapi kazi. No way, kwa sababu tayari kichwa kimeshaathirika na mapepo. Hata kama utamuombea mpaka, lazima umuombee toba tu, hamna jinsi. Kwa Kwa kama watoto wako wako hivyo, au kama kuna ndugu yako yuko hivyo, ndugu yangu, Mungu akusaidie, muombee toba sana kuliko chochote kile, kuliko hata vita. Omba toba, omboleza kwa ajili ya huyo mtu na Mungu atamfungua. Basi Mungu akubariki sana, lakini jua kabisa kwamba chochote cha uwekaji wa dawa kwenye nywele zako ni dhambi, na chochote kile. Kuzungumzia vitu vingi sana, mdogo mdogo tutaja kuelewana tu na Mungu atatusaidia. Sawa, Mungu akubariki sana. Usione watu wanafanya vitu kwenye video, kwenye TV, kwenye movie zao. Usione watu wanafanya vitu kwenye nani zao, kwenye video zao za nyimbo. Wanawaonyesha vitu ili kusudi mwige, na mkishaiga mnaiga tabia ambazo ni za kishetani, sio tabia za kimungu. Mnaiga kuvaa nusu uchi, tutakuja kuangalia siku nyingine tabia za kishetani, mapepo hayo yako hivyo, yanavaa nusu uchi, yanavaa uchi kabisa, wengine hayana hata nguo. Na mapepo ndivyo yalivyo. Huo ni upepo, ni ushetani wa hali ya juu sana, ni nguvu za kichawi za hali ya juu sana, kukubadilisha na wewe mwenyewe hujielewi. Unaona ni kisasa, kutembea kisasa ni upumbavu na ni ujinga wa hali ya juu. Hakika mimi nakwambiaje, hata kama utapata kazi, yaani huwezi. Mungu akusaidie sana. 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 Ufikirie mara mbili mbili kuhusu haya mambo. Ufikirie maisha yako yanapopita ni wapi. Ufikirie kwa nini uko hapo. Ufikirie kwa nini na unaenda wapi na ulitoka wapi. Ufikirie hiki kitu hiki na Mungu atakusaidia. Lakini ujue kabisa, angalia tokea umeanza kuweka dawa hizo kwenye nywele zako, nini kimebadilika kwenye maisha yako? Nini kimekuwaje? Yeah. Kuna jambo hata ambalo unaona ni zuri limebadilika, au zaidi zaidi kuna mambo mabaya ndio yamekuja? Basi Mungu akusaidie sana. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amina. Siku ya mwisho ya hili somo ambalo tumebakia tu sehemu moja, basi tutaomba pia, tuta namna ya kuomba na Mungu akusaidie sana. Mungu akubariki. Tuombe. Mtakatifu Baba mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, kasaidia watoto wako hawa Bwana, katika jina lako takatifu, kwa neema zako na rehema zako na upendo wako ajabu. Cha kwanza Mungu, naomba ukawasamehe Mungu wa mbinguni kwa ajili ya hii dhambi ya kuweka dawa kwenye nywele zao Bwana mbinguni, kubadilisha nywele zao na wazee wetu Mungu wa mbinguni, kawasaidie na kuwasamehe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, napitisha damu ya Yesu kwenye vichwa vyao vyote kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kichwa cha mtoto wako katika nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, naipitisha damu ya Yesu Kristo. Naipitisha damu ya Yesu Kristo kwenye vichwa vyao. Damu ya Yesu Kristo inayosamehe na kuturehemu, ikarehemu kila matendo ambayo hayakupendezi ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, wewe niko ambaye niko kwa damu yako iliyomwagika msalabani, katika jina la Yesu Kristo. Na haribu kila nguvu zote za yule pepo sawani kwa jina la Yesu Kristo. Yule pepo ambaye ni pepo ambaye kutoka kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Na haribu nguvu zote za yule pepo anayetoka baharini kwa damu ya Yesu Kristo. Na haribu nguvu zote za yule pepo anayeharibu binadamu kwa jina la Yesu kupitia dawa za nywele kwa jina la Yesu Kristo. Naangusha ngome zote za kichawi kwa jina la Yesu. Na haribu antena zote ambazo zimewekwa kwenye nywele na zikaingia kwenye nywele za watu zikaa kama antena. Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, antena za kipepo ambazo zimewekwa kwenye nywele, antena za kichawi ambazo zimewekwa kwenye nywele, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, naziharibu na kuteketeza kwa moto mara saba. Nagusa vichwa vyao, naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye vichwa vyao wote wale vijana, Mungu wa mbinguni, wanawake na watoto na mabinti wote, kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto mara saba kwenye vichwa vyao kwa jina la Yesu, moto mara saba, moto mara saba. Yote anayeangalia na kutazama hivi vitu, Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, na ambao hawaangalii na kutazama, na ituma damu ya Yesu Kristo ikawasamehe na kuwarehemu, ilimwagika msalabani kwa ajili ya watoto wako hayo Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, samehe na urehemu e Bwana, kwa maana kupitia hizi dawa ndipo akili imevurugika, akili haielewi, akili haipangi, akili imeharibika. Mungu, kapatia akili njema, kapatie akili njema kwa jina la Yesu Kristo, wapate kuelewa na maandiko kwa damu ya Yesu Kristo. Kupitia hii akili njema wapate kuelewa katika shuleni wanapokuwa wanafundishwa kwa jina la Yesu Kristo, wapate kuelewa akili ya ndoa na maisha kwa ujumla kwa jina la Yesu Kristo. Na haribu kila kinachoharibu kwa damu ya Yesu Kristo, na teketeza kila viwanda vyote vya kipepo Naviangusha, navitia moto kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto kwenye viwanda vyao vyote vya kipepo, kama ambavyo Mungu wa mbinguni uliachilia moto wa Sodoma na Gomora, na mimi naachilia moto kwenye viwanda vya kipepo ambavyo vimetengeneza hizo dawa kwa jina la Yesu Kristo. Na haribu nguvu zao, na haribu ushawishi wao, na haribu uwezo wao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila wasanii wanaosupport haya mambo, kila watu wanaosupport haya mambo, kwa jina la Yesu Kristo, wote influencers ambao wanasupport haya mambo, kwa damu ya Yesu Kristo, na waharibu na kuwateketeza kwa moto mara saba, na haribu nguvu zao kwa jina la Yesu Kristo. Wameharibu taifa, ya tosha. Wameharibu dunia, ya tosha. Kwa jina la Yesu na haribu nguvu zote za kipepo na kichawi kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu, damu ya kuremoka msalabani ikasamehe na kurehemu, lakini kawaokoe watoto wako, e Bwana. E Mungu, usiwasahau. Naomba ufute majina yao kwenye kitabu cha hukumu, andika majina yao kwenye kitabu cha uzima wa milele. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, natamani kabisa mambo watengeneza watoto wako e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba nikiamini, amina. Basi Mungu akubariki sana na Mungu akutakase katika jina la Yesu.